Kwa ubora kulingana na fedha iliyotumwa na kama imesimamiwa vizuri. Ndio kazi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati yake. Sasa tuje kutembelea na tukiona kuna mapungufu, moja, tunaweza kukubali mradi na mapungufu yaendelee kufanya nini? Kurekebishwa. Lakini pili ni kukataa mradi ama waanze upya au marekebisho makubwa. Lakini kwa mradi kama huu mimi nitoe pongezi kwamba kwa maelezo ya RAS na fedha iliyotumwa na kwa muda uliotekelezwa, hali sio mbaya sana, inaridhisha na tuna kila sababu ya kuwapongeza. Lakini kinachotakiwa hapa, fanyeni hayo marekebisho ambayo tumewaagiza, ili tutakapokuja mkurugenzi, kama kuna fedha za nje, basi toa mapato ya ndani, fanya marekebisho hayo madogo madogo, yale madirisha safisheni, zile gypsum kule, tafuta fiber, ni shilingi kidogo sana, fiber tape piga pale, piga msasa, rudieni rangi hata mkono moja, majengo yatakuwa mazuri.
Fiber tape.
Lakini huku vioni, hakikisha maji yanapatikana, maji yapatikane, weka balbu za kutosha na umeme uwake, kwa sababu tayari umeme upo
Mmeshavuta umeme, mmeshaunga.
Changamoto mkuu, shule hii haipati fedha za uendeshaji, kwa hiyo inahitaji tupate fedha kwa ajili ya kuvuta umeme. Transformer imeshawashwa.
Aha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii shule imefunguliwa mwaka huu. Fedha kwa sababu ilipanda haikuwa kwenye bajeti ya mwaka fedha huu, kwa mwezi Julai inaanza kupata allocation. Kwa hiyo hizo shughuli zote zitafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru hayo mapungufu tutayarekebisha, lakini kuahidi Mbozi tunajitahidi kwa sababu katika shule 250 za pesa hizi ni kama shule ya 30 tulizofunguliwa katika Tanzania, na si Mbozi tunaweza tukitoa mbili tunaweza kufungua zote. Kwa hiyo lakini mapungufu tutarekebisha.
hiyo uliofikia.
Asante.
Level yako ni nzuri, kazi yako ni nzuri, tukupongeza sana. Lakini nisiwe mwingi wa fadhila kumpongeza kamisa na rais, lakini na rais wetu Mama Samia ambaye ana nia nzuri sana kwa wapiga kura wake na wananchi wake. Kwa kweli nyie mkifanya vizuri, serikali ndio chama kinafanya vizuri, na hata itakapoingia kwenye uchaguzi kuomba ridhaa ya kuongoza tena, itapewa tena iongoze. Lakini kama nyie mtafanya vibaya, manake mnafanya chama kinafanya vibaya, kwamba sera na ilani iliyouzwa mwaka 2020 kwamba haikuwa sahihi. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi na kuwaagiza kwamba fanyeni kazi kwa kutanguliza uzalendo, sio maslahi ya mtu binafsi. Tumeona pale wale wametanguliza uzalendo kuliko maslahi ya mtu binafsi, ndio maana pale hatukuwa na shaka yote, tukasema huu mradi unapitishwa na tutakubali kwa 100%. Mkurugenzi, naomba katika hilo ukawe makini. Las, ukawe makini. Las, naomba usiwe mpole. Kama kuna mkurugenzi analeta mbambamba, tuambie, tutawaambia wahusika wamuondoe. Tuna mandate hiyo. Lakini kama anafanya vizuri, tuambie wampe kipande kikubwa zaidi. CCM oye!